Bwana, hapa sisi tumekuja
Sisi tutashinda kwenye tawi lake, sisi hataondoka. Mikwaju ipo kwa ajili yake, hana sababu za kukimbia bakora, hana sababu za kukimbia bakora. Kataka mwenyewe Balla Conte kashatua kwa Yanga. Sisi tunamtaka hapa aje tumtandike mikwaju yetu.
jamani,
Unaahidi nini? Unakuwa kama shetani muda wote, unaahidi nini?
Au ipo kule na kunywa kahawa kule, twende.
Sisi tushachoka kuwasamehe.
Au atakaye barabarani.
Mwijaku tumsamehe kumchukulia mkewe hadi huyu haiwezekani.
Hadi huyu.
Leo huyu yuko wapi? Tumtandike mikwaju leo. Mimi sinaga masiala kabisa kwenye shughuli kama hizi. Yuko wapi?
Mkewe yule pale. Mkewe yuko wapi? Nani tusaidie shemeji?
Yes, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao kwa siku hii ya leo wamefika katika ofisi ya GB 64 ambapo shabiki huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kuweka ahadi kwamba endapo Young Africans wakifanikiwa kumsajili Moussa Balla Conte basi yeye aweze kupigwa bakora. Na siku hii ya leo, siku ya jana, mashabiki wa Young Africans ama uongozi wa Young Africans ulifanikiwa kumsajili Moussa Balla Conte.
tumemfuata GB. Tumemfuata GB.
Ndio.
GB tulikuwa wote juzi hapa, sawa? Akatamba jana, akatamba, akatamba, nikamwambiaje sisi Balla Conte tunachukua. Sisi tunaongea kwa vitendo. Akasema nyinyi Balla Conte hamumchukui, sisi Balla Conte tunamchukua. Na akaahidi kama tusipomchukua kama wakimchukua wao Balla Conte, sawa? Sisi hapa atatuchapa, lakini kama sisi tusipokuja kumchukua, tukimchukua Balla Conte, tuje tumpige viboko vya kichwa. Na akaniambia mimi na Meja tuje tumpige viboko vya kichwa. Sasa tumekuja Meja, tumekuja kumpiga GB viboko vya kichwa. Cha ajabu tumekuja hapa amekimbia, mke wake hayupo.
Amekimbia. Mke wake amejificha.
Sawa, yupo wapi? Tunamfuata, twende sisi mpaka
Tunamfuata.
Yes.
Bibi kapata masufuria. Ndio. Wewe usishindane na wenye pesa bwana.
Yes.
Lakini mimi ninaye. Mimi.
Yes.
Twende tukachukue jiko, twende tukachukue jiko.
Twende tukabebe jiko tuondoke nalo. Tunaondoka na jiko. Tuondoke na jiko.
Ficha pale, amejificha. Kwa hiyo sisi tunataka tutimize ahadi ambayo yeye alituahidi. Aliahidi mara kwanza ataenda Azam, timu yake ikifungwa. Akaahidi tena ataenda Yanga.
Ndio. Ataenda Yanga pia.
Umeelewa?
Hajaenda.
Hajaenda. Sasa ili ya sasa hivi sisi tuko ndani ya uwezo wetu tunatekeleza ili ajifunze asipende kulopoka lopoka.
Iliko chini ya uwezo wetu. Uwezo wetu. Unajua chochote, unajua nikwambie kitu, ukitoa ahadi inatakiwa.
Yaani chochote kitakachukua pale tunabeba.
Mimi mke wangu alisema Simba asipochukua kombe kule nini nioe mke wa pili, si ndio? Aliniambia nioe mke wa pili. Na mke wa pili nimemtafuta bado kufunga ndoa, lakini nishapata jiko, si ndio? Ahadi ni lazima itimike. Sasa sisi ni watoto wa Kiislamu na kuna wengine wa Kristo wanapenda kwenda sawa na ahadi. Sisi GB 64 leo tunaenda kuchukua jiko lake la kukangia chipsi. Twende.
Hatimaye wameamua kubeba biashara za GB 64, japokuwa mwenyewe hayupo, lakini mkewe yuko hapa.
Ahadi, tumekuja kutimiza ahadi. Mke wake GB kamtonya akimbie. Sasa sisi tunamtaka GB aidha tuondoke na sambusa.
Lakini muhusika
Tunaondoka navyo.
Tunaondoka navyo.
Tunaondoka navyo.
Tunaondoka navyo.
GB aje?
Tunataka
GB aje? GB aje?
Jibi aje.
Tunataka GB aje? GB akija tunarudisha vitu. GB aje?
Jibi aje kuligomboa hili.
Haya ndio madhara ya kitu huwezi kukitimiza. GB ameahidi vitu ambavyo hawezi kutimiza.
Hawezi kutimiza.
Sisi tunaenda.
unaondoka na deni la mandazi.
Tunaondoka na andazi, twende.
Lakini unakwamisha biashara.
GB aje?
Unakwamisha biashara.
GB aje?
Unakwamisha biashara.
Mwambie GB aje. Twende twende twende, tulia. Mwambie GB aje. Twende twende. Ondoka na masufuria.
Utakufa mama utakufa kazini.
Sogea.
Yes, hatimaye mashabiki hao wa Young Africans wameamua kuondoka na vifaa,
Utani wa Simba na Yanga, huu ni utani wa Simba na Yanga.
wameamua kuondoka na vifaa vya GB ambavyo anafanyia biashara kutokana na kile ambacho amekiahidi kwamba endapo Moussa Balla Conte Akisajiliwa.
GB twende. Godi Yanga. Godi.
Akisajiliwa Yanga hawezi kuchezea Yanga, akisajiliwa Yanga maana yake apigwe fimbo za kichwa. Kwa hiyo tunataka tutimize ahadi.
Meja, tunaona kabisa mmeweza kuondoka na vifaa ambavyo GB 64 anafanyia biashara. Hii imekaaje?
Hii imekaa vizuri kwa sababu ili akome kuahidi vitu ambavyo hawezi kutekeleza. Huu ni utani wa jadi kama alivyotutania sisi, na sisi tunamtania vile vile.
Hatimaye
Aje hapo kwenye tawi.
Tuko nyumbani.
Kwa mnamsubiri hapa.
Hapa nyumbani.
Mnamsubiri hapa.
Haya ni maandazi au sambusa. Hilo ni makarai. Sawa, sisi tumekuja hapa kwenye tawi letu. Tumekuja kwenye tawi letu. Maana yake ni nini? Ngojeni niwaambie Watanzania. Ngojeni niwaambie umma. Simba na Yanga ni watani wa jadi. GB alitamba kwamba akimchukua Balla Conte. Sawa, Yanga tukifanikiwa kumchukua Balla Conte, tumpige bakola za kichwa. Akaahidi. Sawa, aliniahidi tukiwepo mimi, sawa, na Meja na Godi alikuwepo, si umeelewa? Sasa tumekuja kutimiza ahadi yetu.
Amuoni kama
Tumefika hapa, GB tunampigia simu, hapokei. Tumemkuta mke wake. Tumefika mke wake akaingia chini ya meza akampigia simu GB akimbie.
Jijibika
Baada ya hapo GB alikuwa kafuata jiko.
Kama JB akija amepaniki sasa.
Alitakiwa alete jiko, lakini nisikilize bana. Wewe unabidi unisikilize mimi.
Nakusikiliza.
Mimi ndio natakiwa ni panic kwa sababu nimeahidiwa afu ahadi haijatimia.
Nakusikiliza.
Ndio maana nimekuja nimechukua hizi hapa viazi vya sambusa. Hizi hapa ni ngano ya sambusa. Haya ni masufuria ya kutengenezea sambusa. Haya nimeyachukua, nimeyamilikisha mpaka GB atakapojitokeza.
Kama sipotokea
Nimpige basi nabaki navyo.
Tunakaanga chipsi, tunakula mchana, tunamsubiri.
Tunakaanga hapa tunakula. Tunakula hapa.
Ikifika jioni tunaweka chapati, tunakula.
Hapa ni tawini. Hapa ni tawini. Ni tawi letu, hapa ni nyumbani.
hapa nyumbani.
Hapa nyumbani. Atakuja hapa.
Asipokuja hizi chipsi tunakwenda kula na Yanga na Conte wetu.
asipokuja
Tunakwenda kula na Balla Conte.
Chukua kile kibao cha nani cha kukanda
Wewe
Conte huyo hapa.
kipande.
Umeona Conte?
Balla Conte.
Balla Conte.
nimenunua jezi ya thamani, nimeiandika Balla Conte, alafu GB ananikimbia kwa nini?
Ngoja nikwambie kitu. Yule shetani wa Yanga kina Jibiu walimchoma moto.
Mwambie wanampigaga.
Walifanyaje?
Moto walimchoma moto sehemu za asili. Na yeye leo kakosea.
Sasa tunalipiza kisasi.
Leo yeye kakosea. Na sisi tunabeba vitu. Ama hivyo aje tumpige fimbo 5.
Kwa msubiri mpaka
Tumchape fimbo 5. Ama akishindwa kuchapwa fimbo 5, kila fimbo igomboe kwa shilingi 100,000. Ina maana akitoa 500,000 tunamsamehe.
Yaani
Akitoa 500,000, kila fimbo ina thamani ya 100,000 tunamsamehe.
lakini
Lakini bila hivyo amekwisha, amekwisha.
Silva, cha kuongezea mume. Umeongea kitu cha maana kabisa. GB inabidi apigwe fimbo 5. Kama fimbo 5 anahisi zitakuwa ni mzigo kwake, ana wadhamini wake, ana Jayrutty, amlipie kila fimbo moja 100,000.
100,000.
500,000 tunaitaka.
Kila fimbo 100,000.
Jayrutty si anasema anaweza kuiokoa Simba, anaweza kuwashika Simba.
Ana hela.
Sasa amlipie faini GB kila fimbo moja ailipe. Namba yangu namtajia 100,000 kwa kila fimbo, 500,000 alete.
Nikwambie kitu. JB 64
06 79 19 80 16. Atume 100,000 kwa kila fimbo moja.
Jina linakuja nani jina?
Baraka, Baraka Shekimweli, Baraka Yanga.
itaingia kwako, sawa. JB 64 kosa la kwanza alifanyaga akawekwa ndani.
Mume wangu.
Kina mwalimu Yanga, kina Godi Yanga, kina mume wa Yanga walienda kumpiga zamana akatoka.
Tafuteni.
Ili kosa la pili hatumwachii, tunamuua.
Lakini amuone kama mmesimamisha biashara, mmesimamisha kazi pale.
Nile hivi hivi ni.
Ndio tunavyotaka, sio kusimamisha kazi.
Oya, nilie ngano hivi hivi mbichi mbichi ni. Oya, nilie hivi hivi mbichi mbichi ni.
Kula tuone, kula tuone, kula tuone.
Oya, angalia simu yako Jayrutty sasa.
Unataka ule ngano mbichi
Oya, angalia simu Jayrutty kashadumbukiza 500,000. Jayrutty kashadumbukiza 500,000, angalia simu Baraka.
na kahawa unakunywa Baraka.
Hela ishaingia kwako Baraka hiyo.
Umetaifisha mali za GB.
Nimetaifisha mali za GB rasmi, utaifishaji rasmi unaitwa, kwa sababu ameshindwa kutimiza ahadi na sisi ni watani. Si umeelewa? Kwa hiyo hiki tunachokifanya ni halali na ofisi bado asipotokea leo ofisi tunaenda kuichukua yote, na asipoangalia Godi Yanga anahitaji kuongeza mke wa pili, tutamchukua.
Godi, ili mnaolifanya mnaona mko sawa sawa.
Wewe unaona tofauti?
Mmesimamisha kazi pale.
Wewe unaona tofauti? Unaweza kuvumilia adhabu ya GB sasa hivi turudishe mali zake. Kama kuna mtu anaweza kuvumilia adhabu ya GB, bakora zipo, tumnyweke.
Je, kwenye ahadi kulikuwa kuna kipengele ya kwamba kama isipofikia amechapwa kiboko mali zake.
Shehe, kokote hata ukikopa, ukishindwa kulipa watu wanapiga mnada ya nyumba yako. Sisi tumechukua mali zake kwa sababu kashindwa kutimiza ahadi.
Lete gawa baba, lete gawa, lete gawa.
Kwa hiyo unamwambia nini sasa GB huko aliko?
Aje atimize ahadi yake huko aliko huko. Ajitokeze popote, atafute Yanga tulipo. Tuko tawini, tawi la Yanga Karume sokoni. Ni amuogopi?
Umeona hapo? Nyie hamuogopi? Yaani ina maana ukiahidi dhidi ya Yanga, tulimsamehe Mwijaku kwa sababu alimuweka mke. Na tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kumuoa yule mke kwa sababu maandalizi yote alikuwa tayari. Mashabiki wa Simba na watahadharisha kabisa. Yanga ya sasa hivi sio ya kuweka ahadi. Mtazalilika. GB saizi anaonekana kama shetani wa Yanga vile. Yaani tayari anaanza kuzalilika. Na kila siku anaahidi, tunamwangalia.
Hamjawaza kutumia hata busara kwenye hili.
Hatuna busara. Tumeshindwa kutumia busara bodi ya ligi. Tutumie busara kwa GB.
Kazi hii ndio inamlisha.
Hatutaki busara sisi, tumeshindwa kutumia busara mechi 8.
Kazi hii ndio inamlisha, lakini mmekwenda kusimamisha kazi.
Na huu ndo na hapa ndo kwanza trailer, picha kamili bado.
Kwa hiyo mtakaa na vitu
Tunawasubiri watakaoahidi kwenye ligi kuu.
kama sipotokea, mnakaa na vitu hivi.
Sio kukaa. Hivi vitu vinatengenezeka.
Ndio maana mmechukua na jiko.
Kinachofuatia karai tayari, mafuta hayo hapo, viazi hivi hapa, hapa kutengeneza mabamanda tu. Yale madude ya kukanda kuletea kwenye moto, kuyageuza geuza, kuyakata na kisu. Utoe sambusa, dakika 0 tunauza tunakula wenyewe.
Lakini mkewe kamwambia msamaha pale.
Bado hajasema.
Bado?
Bado hajasema. Tunamtaka GB 64 ambaye aliahidi tumtie mikwaju.
Hivi vitu tunarudisha mtaa nao.
Ah, wewe.
Mpata yule anarudi.
Njoo, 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 njoo. Njoo sasa. Njoo. Njoo nikutie mkwaju mmoja tu. Famasialani. Wapelekeni taarifa na wanasimba wengine wanaopenda kuahidi ahidi. Ahadi kwa Yanga sasa hivi ujue ni deni.
Vijana wake wa ofisini wamempigia bosi sasa.
Aje.
Kuna watu wameondoka.
Aje, tunachotaka aje.
Wamempigia tajiri.
Jeruti. Na tajiri yao naye?
Tajiri yao GB 64.
Njoo. Njoo, njoo tupige mkwaju wa kichwa.
Sherehe bwana. Usituharibie kabisa Faza, usituharibie sherehe. Usituharibie sherehe Faza. Tutakubadilikia mwananchi. Sisi tumejaa, tuna ratiba zetu, tumeacha shughuli zetu. Si wenyewe tulikuwa na kazi zetu, tulikuwa na biashara zetu, tumeacha. Kwa sababu gani? Tunajua tuna ahadi tulioahidiwa. Sasa inabidi itekelezwe. Maana ya ahadi inabidi uitekeleze. GB mwenyewe anajua kakosea na ndio maana akakimbia. Sasa inabidi aje, vitu vyake vipo mahali salama, aje tumpige bakola zetu za kichwa 5 ili mradi achukue vitu vyake aendelee biashara na mke wake. Full stop.
Mmesimamisha kazi.